Na kwa sasa tunaripoti kutokea Nyamanzi visiwani Zanzibar. Ni maonyesho ya kimataifa Zanzibar International Investment ambayo yanafanyika hapa visiwani Zanzibar. Maonyesho haya ya kimataifa huwakusanya watu kutokea mataifa mbalimbali. Kwa mwaka jana, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikuwa mgeni rasmi, na kwa mwaka huu Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Mudrik Ramadhan Soraga amemwakilisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwenye maonyesho haya ambapo wadau mbalimbali wa utalii. Ikumbukwe kwamba sekta ya utalii ni sekta mama hapa visiwani Zanzibar ambapo huchangia zaidi ya asilimia 30 kwenye pato la taifa. Huyu hapa ni Waziri wa Utalii Zanzibar anazungumzia mara baada ya ufunguzi wa maonyesho hayo. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Satiz Day.
Maonyesho haya sasa hivi yanatakiwa yabebe taswira ya private sector na yaendelee kuratibiwa na private sector. Serikali sisi tukae tu kama ni facilitator, yani kwa maana ya kuweka mazingira mazuri. Nadhani kutoka mwaka jana na mwaka huu tumeona engagement kubwa sana kwa upande wa serikali na mkono wake uko kila pahala. Ndio tutaweza kupata mwelekeo huo wa kuwa na maonyesho ambayo ni endelevu. Hiyo ilikuwa ni point yangu ya kwanza ambayo nimeisisitiza, na nashukuru wadau wote ambao walikuwepo hapa wameipokea vizuri na wamekubali wazo hilo. Lakini jambo la pili tumesema kwamba kwa upande wa utalii endelevu, kwamba ili utalii wetu uweze kudumu manake lazima uwe endelevu, na kuwa endelevu manake ni kutunza mazingira, kuhakikisha kwamba tunazingatia masuala ya usafi, namna ambavyo tuna dispose taka zetu ziwe ni ngumu au nyepesi, na kwamba kila mmoja wetu sio tu kwa serikali, lakini kila mmoja wetu, kama wewe una hoteli, kama wewe una kioski, una kirestaurant, manake una wajibu wa kuhakikisha kwamba unasimamia vizuri taka zako, unasimamia vizuri ule uchafu, unaudispose vizuri ili kisiwa kiwe katika hali ya usafi. Tuko tayari kuwapokea watalii, na kama ambavyo tunavyoona uwekezaji unazidi kushamiri, na ukweli kwamba sasa hivi changamoto kubwa tuliokuwa nayo Zanzibar ni wapi pa kuwalaza wageni ambao wanakuja. Kwa hiyo kasi ya ujaji wa wageni imekuwa ni kubwa zaidi kuliko uwezo wetu wa kuweza kuaccommodate. Ni changamoto, lakini vile vile tunasema ni changamoto nzuri kuwa nayo. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuendelea kuhamasisha miradi ya uwekezaji hususan ya nyumba za makazi ama real estate projects, lakini vile vile mahoteli. La mahoteli pia tunazungumzia sio hoteli tu za kawaida, sijui nyota mbili nyota tatu ambazo sasa hivi zimeshakuwa ni nyingi. Sasa hivi Zanzibar tunatakiwa tujipambanue zaidi na kuweza kuvutia mitaji mikubwa zaidi na mahoteli makubwa zaidi ambayo yatakuwa na uwezo wa kuchukua watu wengi, lakini vile vile kubalance.
Maono na maelekezo yake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhusu dhana ya utalii endelevu pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 na ilani mpya ijayo ya mwaka 2025-2030. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yanaendelea kutupaisha sana kama nchi ya visiwa vidogo katika ukondoishaji wa dhana nzima ya utalii endelevu na shirikishi na uwekezaji unganifu unaokwenda sambamba na programu zetu za maendeleo na kujifunza kwa vitendo dhana hii na kujiweka sawa katika maeneo mbalimbali yaliyomo ndani ya programu hizi kama vile uwezeshaji, taaluma na ajira kwa wananchi, matumizi sahihi ya maliasili na rasilimali zetu, uhifadhi wa mazingira na usimamizi mzuri na uchakataji wa taka, utalii endelevu na mpango mzima wa malengo ya maendeleo endelevu hapa Zanzibar.
So at the moment we have two projects. One is, this is in Nungwi, and another one we have started last month in Paje. And here 248 apartments, and in Paje project we have 138 apartments. Why people invest in Zanzibar? Because first, it is a very secure place for investment. Why it is secure? First, people are very friendly. And the second one is that people can get title deed, foreigners here in Zanzibar. So when they can get the title deed, so they invest. So how it has influence on tourism, I will tell you, because we have very big budget on the advertisement about Zanzibar. So in Russia, in Ukraine, in America, in London. So first we do very big advertisement. And when People hear it, and when people invest in these apartments, they talk about it. So, and then they send here also tourists. So, and this is very nice thing for our government.